Yote ndio aliyopelekea kuitwa mzee mwenye ile kauli mbiu ya kusema kwamba Zanzibar ni njema atakaye na aje. Sasa Zanzibar imekuwa ni kisiwa ambacho mtu yote anakaribishwa kwa sababu watu wamekuwa ni wakarimu sana. Kwa mbali unasikia ving'ora, kwa mbali sana unasikia ving'ora, bado viongozi mbalimbali wanaendelea kutiririka hapa katika viwanja hivi vya Amani hapa mjini Zanzibar, mtazamaji wa TBC pamoja na television Zanzibar. Na ikumbuke tu baada ya Ali Hassan Mwinyi, basi sema kijiti hicho kilipokelewa na Idris Abdul Wakil mwaka 85 90, maana ilikuwa miaka 10 10, naye akaenda mpaka mwaka 90, lakini mwaka 2000 90 mpaka 2000 Komando Salmin Amour naye alichukua madaraka, naye alifanya vizuri sana, hasa katika kuifanya Zanzibar sio kutegemea tu karafuu, lakini alianzisha vitega uchumi vingine, kwa maana kwa mfano taasisi ya ZIPA, bandari huru, maeneo huru ya viwanda, hizi yote nyakati za Salmin Amour Komando, na alipendwa sana, alipendwa sana. Na yeye alikwenda mpaka mwaka 2000, ambapo 2000 mpaka 2010 ndipo Amani Abeid Karume naye akapata fursa ya kuiongoza Zanzibar. Mambo mengi naye alifanikiwa, mambo mengi alifanikiwa, lakini kisiasa tunasema alifanikiwa kuleta sababu mwafaka, alishiriki sana, ingawa kulikuwa kuna juhudi za hapa na pale katika kuhakikisha kwamba mwafaka huu unakuwa unafanikiwa, akiwemo kama unakumbuka Emeka Nyauku yule alikuja hapa kwa ajili ya ule mwafaka, lakini kidogo mambo hayakuwa sawa. Lakini Amani Abeid Karume alijitahidi sana, anasema bwana, tatizo ambalo linakukuta wewe mwenyewe basi litatue wewe mwenyewe, na kweli akalitatua, basi kwa kweli mwafaka ukapatikana. Lakini hata hivyo akaridhia kura ya maoni ambayo ilipelekea kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa.
Waheshimiwa wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, wanaowasili kiwanjani hivi sasa ni wake wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal.
Haya, huyo ni mke wa Dr.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili uwanjani hivi sasa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Mohamed Bilal, anaitwa Zakia Bilal, naye anawasili pamoja na Asha Bilal. Zakia Bilal pamoja na Asha Bilal wanawasili katika viwanja hivi vya Amani hapa katika manispaa ya mji wa Zanzibar.
Mohamed Gharib Bilal.
Wanapokelewa kwa heshima kama unavyosikia, jeshi likitoa heshima maalum kabisa. Na mtazamaji, kama nilivyozungumza, haya, namuona Mheshimiwa Bilal, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye anawasili. Kwanza amewasili wake zake, lakini naye anafuata, anakwenda sehemu yake ambayo amepangiwa kwa ajili ya kukaa kabla ya kuanza rasmi sherehe hizi, kwa maana ya kwamba shughuli nyingine muhimu ambazo zimepangwa katika maadhimisho haya. Naona anakwenda kukaa pale, anapokea heshima kutoka kwa viongozi mbalimbali, anatoa mkono na kadhalika. Naona haya, namuona Dr. Salmin Amour pamoja na Balozi Seifid wote wanampa mkono Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namuona Davis Mwamunyange vile vile ana
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wakati tukimsubiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr.
haya. Makamu wa kwanza rais amekwisha wahi kuwa waziri kiongozi
Jakaya Mrisho Kikwete.
wakati wa Dr. Salmin Amour. Naam, haya ndiyo ambayo yanajiri hapa katika viwanja vya Amani jijini Zanzibar. Na tutaendelea kuwapa kila ambacho kinatokea, kila ambacho kinatokea. Lakini kikubwa ni kwamba tunasubiri vile vile hotuba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye nadhani atazungumza mengi sana kuhusiana na siku hii ya leo pamoja na mambo mengine ambayo yatakuwa yanawahusu Wazanzibari lakini Watanzania kwa ujumla. Hii ni siku maalum sana. Hii ni siku maalum sana. Ikumbukwe vitu ambavyo kama nilivyozungumza Mheshimiwa Karume amevifanya ni pamoja na kuimarisha miundombinu. Barabara zimetengenezwa kwa kiwango cha lami kwa 90% vijijini na mijini katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Amejitahidi sana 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 kuimarisha miundombinu, na hii alishaanza kuonyesha tangu wakati wa Salmini alipokuwa waziri wa mawasiliano na uchukuzi. Kweli ni kwamba amefanya vizuri sana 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 sana, na hii imempelekea sasa amestaafu akiwa na heshima kubwa sana.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hapa muda wote kuanzia hivi sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr.
Na sasa ameacha heshima kwa maana kwamba zipo vyama viwili katika serikali moja, pamoja na changamoto za hapa na pale wakati ule, lakini sasa hivi watu wamekaa wanasherehekea miaka 47 kwa pamoja.
Jakaya Mrisho Atakapowasili atapokea salamu ya Rais na wimbo wa taifa.
Haya ni mafanikio makubwa sana. Namuona mwenzangu Amina ananiangalia kwa mbali sana, ananiangalia pia baada haya sasa nikuachie kipaza sauti hiki upate kuzungumza nini kinaendelea hapa, lakini vile vile nitakuwa nakugusia gusia yale ambayo yamepita, kwa maana ya kwamba viongozi mbalimbali kama alivyoanza na Suleiman, lakini na yale ambayo yalijiri nyakati zile.
Mwisho wimbo wa taifa na maafisa waliovaa sare.
Amina.
Asante sana Charles Haule, asante sana Suleiman Abdallah. Mtazamaji, hao ndio ambao tuko nao pamoja katika sherehe hizi za miaka 47, na unaona gari ambavyo zilivyotulia hivyo, zimetulia ili kusubiri ule wasaa maalum ambao umepangwa waendelee, ingawa kuna viji mambo tofauti tofauti kidogo kidogo vinatokea katika gadi hizi, lakini hasa hasa kile ambacho kimekusudiwa rasmi ni kungojea ni bado mpaka atapowasili Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Mtazamaji wa televisheni Zanzibar, unaona kwamba gari zimetulia vyema na viongozi mbalimbali wamewasili katika viwanja hivi. Leo ni miaka 47, tuna hamu kubwa ya kusubiri nini Mheshimiwa Rais atakizungumza katika miaka hii 47, wakati huu ni mwaka wa kwanza kwa Rais wa Zanzibar kulihutubia taifa hili la Zanzibar ikiwa tarehe 12 Januari. Tunamwona Mama Siti pamoja na Mama Wena, huyu ni mke wa Maalim Seif Sharif Hamad, pamoja na Mama Siti ni mke wa Mzee Mwinyi. Nao hawakuwa nyuma katika kusherehekea sherehe hizi za miaka 47 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mtazamaji, tunamshukuru sana sana na Mwenyezi Mungu tunamwombea amlaze mahala pema peponi marehemu Mzee Abeid Amani Karume, ambaye ndiye mtu ambaye amefanya kazi kubwa mpaka sasa tukawa tunajivunia kwamba tuna miaka 47. Ingekuwa kama si yeye basi mambo yangekuwa sivyo sivyo, lakini Mungu amempa nguvu na ujasiri wa kufanya haya mapinduzi mpaka leo, kwamba tumo tunatembea kwa amani, hatubugudhiwi na mtu, tunakwenda tunapotaka, hatubugudhiwi na mtu, tunafanya ambacho kila tunakitaka sisi Wazanzibari kwa ajili ya haya mapinduzi. Mapinduzi Waswahili wanakuambia hayataki tochi, kwamba wapo walioona mapinduzi na kwamba tupo tuliohadithiwa mapinduzi. Hiyo mimi Amina sikuzaliwa 64. Kama wanavyojadiliana pale Mama Asha na Mama Fereji wanajadiliana kuhusu mapinduzi. Mimi niliyaona, mimi sikuyaona, sijui kama watu waliyaona ama la. Ndani ya mioyo ndio wanajua kwamba waliona mapinduzi. Kama nikizungumzia mimi au mimi Mzanzibari kama Amina, ni kwamba nilivyohadithiwa mapinduzi ni lazima niwe na nguvu ya kuenzi na kuyatukuza pamoja na wananchi mbalimbali ambao wapo. Gwaride ndio hilo ambalo linaweka mguu sawa mguu pande kwa heshima zote ambazo zinatakikana katika jeshi hili. Mtu angalie viji mambo kidogo, wajiweka sawa. Ile lazima kwamba mwili utikisitikise uwe mkakamavu zaidi kuliko kuwa tu umetulia. Hili ndio jeshi la polisi kama tunavyoona, mhusika mkuu ni huo, ni mbunge wa jimbo la Kwahani Mheshimiwa Mwinyi. Huyu ni mkuu wa hivyo vikosi, lakini kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi mbalimbali wakiwemo wanasiasa, wananchi mbalimbali, ikiwa kuna wanachama wa vyama tofauti vya siasa, wanafunzi na watu mashuhuri na wasio mashuhuri wapo katika viwanja hivi vya Amani kusherehekea miaka 47 hii ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo tunajivunia na tunaendelea kusherehekea miaka hii 47. Ingekuwa hakuna mapinduzi, sidhani kama leo tungekuwa tunajinafasi na kujitawala katika visiwa hivi, kama bado kungekuwa kuna mambo tofauti pale ya kumenyana menyana, lakini sasa tunatembea na tupo hapa wananchi tofauti tofauti na vyama tofauti tofauti, bila ya kubaguana, bila ya kukorofishana, kwamba tumekuwa hatubaguani, tupo pamoja, hatubagui dini, rangi au kabila au tofauti ya vyama vyetu vya siasa. Tupo tu tukiyaenzi mapinduzi, kwa sababu hata hivyo vyama vya hapa Zanzibar, mapinduzi yalivyotokea ndio vikaja mfumko wa vyama vingi.
Vikawa kuna vyama tofauti, lakini kabla ya mapinduzi kulikuwa hakuna vyama vingi kama hivi ambavyo vipo sasa. Kulikuwa kuna vyama tu tofauti, lakini sasa tumekuwa wabunifu wa vyama tofauti, lakini wengi wao ambao wanabuni hivyo vyama walitokea katika hayo hayo mapinduzi, lakini tu siwezi kujua nini ambacho kimefanya waunde vyama tofauti, ile wanajua wenyewe, lakini tumekuwa ni wamoja kwa kusherehekea haya mapinduzi ambayo waliyaona.
Hiyo mimi ni demokrasia. Unajua kufika mwaka 92 demokrasia ilipanuka. Sasa huwezi kukaa na chama kimoja hakitapata changamoto sana, kwa sababu ukileta vyama vingi maana yake kwamba katika bunge au baraza la wawakilishi tupata changamoto za maendeleo. Sasa nia ni kupanua wigo wa demokrasia, na hii ilianza toka nyakati zile za viongozi mbalimbali kina Idris Abdul Wakil walitoa fursa kwa wananchi kuzungumza, kutoka nje kwenda kusoma. Hii ni sehemu ya kupanuka kwa demokrasia.
Ya, pia mimi nilikuwa nataka nichangie hilo kwa namna jinsi gani vyama vimefumuka. Unajua, unapoanzisha demokrasia ni kama vile umetanua wigo, unawaambia sasa watu kwamba mnayo fursa ya kushiriki kugombea nafasi mbalimbali za uwakilishi na ubunge, na hii kwa kiasi kubwa Amina imetusaidia sana kutoa changamoto. Tuliangalie bunge lililokamilika lile, wenyewe walikuwa wanaliita bunge la kasi na viwango. Ni moja miongoni mwa bunge ambalo liliweza kutoa skendo nyingi sana za ubadhirifu wa mali. Kwa hiyo hii ilikuwa inatupa picha kamili jinsi gani demokrasia inavyotanuka na inavyoweza kuiwajibisha serikali ambayo iko madarakani kuona namna gani wanaweza kusimamia kwa makini zaidi zile mali za serikali.
Asante sana Suleiman Abdallah kutoka Television Zanzibar. Asante sana Charles Hule ambao tunashirikiana nao hapa TBC. Mtazamaji, ingawa tumetoa mambo kadhaa wa kadhaa, lakini tunachokisubiri ni kuwasili kwa Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ambaye yeye ndio mwenye shughuli nzima kwa siku hii ya leo ya Januari 12 ambayo tunaadhimisha miaka 47 ya mwaka 1964. Leo imefika ni miaka 42. Suleimani ameniambia na miaka 27, wakati sasa ni miaka 47, imempita miaka 20, lakini nadhani hakuyaona mapinduzi. Wananchi wametulia katika hali ya amani kweli kweli, ambapo vipepo kidogo kidogo vinatuvutavuta hapa ili tuendelee kuwa na hamu ya kusubiri ambacho tunakisubiri. Niwakumbushie tu kwamba atakapowasili Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kutakuwa kuna mambo mengi, lakini na Mheshimiwa Lipumba pamoja na Mheshimiwa Spika mstaafu nao pia wamekuja kutoka Tanzania bara ili kuja kusherehekea nasi miaka 47 hii ya mapinduzi ya Zanzibar, kwa sababu mapinduzi ingawa tu kwa sababu tumeungana, ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kwa hiyo lazima na wenzetu wawe wanatuunga mkono katika mambo mengi yakiwemo haya ya mapinduzi, kwa sababu na wao pia walitawaliwa. Lakini leo ni siku yetu Wazanzibari, kwamba leo ni siku ya kujivunia. Tunaona hii ni bendera, kuna rangi nyeupe pia ambayo inaonyesha ni mlingoti, kuna rangi ya kijani, kuna rangi ya manjano, rangi ya bluu, nyeusi, ambapo zimepangika zinavyotakiwa kama kibendera. Isikushitue rangi nyeupe kwa sababu la bendera ya Tanzania au bendera Zanzibar haina rangi nyeupe. La, huo ni mlingoti mtazamaji, kwamba mlingoti rangi yake sana inakuwa nyeupe nyeupe ya silver silver ndio inayokuwa hivyo. Ndio maana wakapanga rangi nyeupe ili kuleta sifa, picha nzuri ili wewe mtazamaji ambaye unatizama television Zanzibar uone. Mheshimiwa Bakari tunamuona pale na Mheshimiwa John Tendwa ambao wapo nao katika viwanja hivi vya Amani katika miaka hii ya 47, wakaangalia utulivu wa gari hizi ambazo zimepangwa katika viwanja hivi vya Amani vikisubiri ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Mtazamaji, macho yako atakuwa ni mageni. Yule ni Mama Awena ambaye leo ni mara yake ya kwanza tunahisi kuwasili katika viwanja hivi vya Amani katika shamba shamba hizi za miaka 47 ya mapinduzi ya visiwa hivi vya Zanzibar, ambapo muasisi ni Mheshimiwa marehemu Mzee Abeid Amani Karume, ndio muasisi wa mapinduzi haya, ambapo alishirikiana na viongozi wengine kama kina Madu Darweshi, kina marehemu Tepe na wengine wengi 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 ambao walishiriki katika mapinduzi haya. Bado tutaendelea kuwaenzi na kuwatukuza viongozi ambao wametuletea mapinduzi haya, kwa sababu wao ndio waliojitolea. Huyu ni mke wa marehemu Mzee Abeid Amani Karume, huyu ni Mama Fatma Karume, ni mama wa rais mstaafu wa awamu ya sita Mheshimiwa Amani Abeid Karume, akibadilishana mawazo pia naye kwamba marehemu Mzee Karume mapinduzi yalikuwa hivi, kwa sababu tulikuwa nyumbani tukijadiliana kuhusu haya mapinduzi. Kuna ving'ora kwa mbali tunavisikia vinakuja, nategemea labda, hatuna uhakika, lakini kutokana na ratiba labda atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama yeyote ambaye atawasili katika viwanja hivi, kwa sababu kuna watu wengi ambao wameandikwa kwenye ratiba watawasili katika viwanja hivi ili kusherehekea sherehe hizi za miaka 47 ya mapinduzi ya visiwa hivi vya Zanzibar. Mapinduzi, mtazamaji, yametuletea mambo ambayo tunaweza tukajivunia katika visiwa vyetu, na tunamwomba Mungu kile ambacho amekiacha Mzee Abeid Amani Karume kiendelee kuenziwa na tuendelee kukifata katika nyayo zake zile zile ambazo ameziacha, ili tujue kwamba tunamwenzi na tunayaenzi mapinduzi ya visiwa hivi. Labda Sulemani, unalizungumziaje hili?
Asante Amina, katika kulizungumza hili la kudumisha mapinduzi ya Zanzibar ya miaka 47 leo hii, nilikuwa najaribu kudokeza juu ya umuhimu wa usimamizi mzuri wa sekta mbalimbali ambazo ziko serikalini. Amina, kama utakuwa umeangalia taarifa yetu ya habari ya jana ya television Zanzibar saa 10, tayari kuna uharibifu umeanza kujitokeza katika majumba yale ya Michenzani.
Waheshimiwa wageni waalikwa na mabibi na mabwana, anayewasili uwanjani hivi sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Kuna mmoja miongoni mwa wale waliopangishwa mule tayari ameanza kuvunja zile nyumba na kujenga kwa staili yake anayopenda.
Mheshimiwa Jakaya Abdalla.
Naam, mtazamaji wa television Zanzibar, Amiri Jeshi Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ndio anawasili katika viwanja hivi. Basi nikupe fursa na wewe mtazamaji uweze kushuhudia hilo. Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete huyo tayari amewasili katika viwanja hivi ili kupisha itifaki kwamba baada ya kuwasili kwake, sina shaka mgeni rasmi wa shughuli hii ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein naye atawasili. Tayari rais anaelekea katika jukwaa lile ili kwenda kupata wimbo wa taifa. Basi tushuhudie wimbo huo.
Mtazamaji wa Television Zanzibar, hichi kilikuwa ni wimbo wa taifa ambao Amiri Jeshi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kikwete amewasili, na kikundi cha bendi kinaongozwa na Meja Idi Isa Idi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mratibu wa polisi Omar Maalim Mboza wa polisi, mratibu msaidizi wa mafunzo Thabiti Omar Keringe na mkaguzi msaidizi wa mafunzo Omar Mohamed Omar kutoka mafunzo. Huyu ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, naye anapokea saluti mbalimbali kutoka kwa viongozi wa majeshi tofauti. Anasalimiana na viongozi, naye anakwenda katika nafasi yake ile ambayo amepangiwa kwamba mzee, leo katika sherehe zetu za mapinduzi unakaa hapa ili kuangalia utaratibu mzima wa sherehe zetu hizi. Baada ya Mheshimiwa Kikwete huyo kwenda kuwasili katika nafasi yake ile ambayo amepangiwa, ni kumsubiri Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo yeye atakapowasili tu atapokea saluti heshima na kukagua gwaride. Atapokea maandamano pamoja na wananchi kutoka wilaya mbalimbali za Unguja na Pemba, pamoja na taasisi za serikali, mashirika, wizara na serikali, pamoja na wanafunzi wa vyuo na wanafunzi mbalimbali. Pia Mheshimiwa Rais atapokea saluti ya gwaride na kupita kwa mwendo wa pole pamoja na mwendo wa haraka wa vikosi vya ulinzi vya JWTZ, polisi, KMKM, JKU, mafunzo, zimamoto pamoja na volunteer. Na gwaride litasonga mbele kwa hatua 15 ambazo tumezizoea, zile hatua 15 za haraka haraka ambazo mwananchi ukiziona tu hatua 15 unajua hapa yes, hawa majeshi ndio wamekakamaa. Rais Kikwete anasalimiana na viongozi mbalimbali na wananchi mbalimbali ambao wapo katika viwanja hivi vya Amani, ikiwa leo ni maadhimisho ya miaka 47 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili uwanjani hivi sasa ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein.
Na mtazamaji wa Television Zanzibar na mtazamaji wa TBC1, haya mahonda ambayo ndiyo yanamuongoza huyo mheshimiwa mgeni rasmi wa sherehe hizi zetu za leo tarehe 12 Januari mwaka 2011, ambapo ndio mgeni rasmi huyo ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein anaingia taratibu katika viwanja vyetu hivi vya Amani, na kuna viburudani tofauti tofauti ambavyo vikosi mbalimbali vimeandaa pamoja na wananchi wakimsherehekea kwa sana tu rais wetu huyu wa awamu ya 7 ambaye leo katika kuiongoza Zanzibar ni mara yake ya kwanza kulihutubia taifa la Zanzibar katika miaka hii ya mapinduzi ya Zanzibar. Hii miaka 47 anaihutubia Mheshimiwa Ali Mohamed Shein, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wacha nikuache tu upate uhondo wa kuwasili kwa mheshimiwa, lakini na wenzangu nao labda wana machache ya kuzungumzia hili. Ni kwako Charles.
Asante sana, asante sana Amina. Ni kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi sasa ndio anawasili, na kama mnavyoona hapo kwa heshima kubwa sana anapokelewa kikosi maalum kabisa kikiwa kinatumbuiza kwa heshima kubwa, ikiwa na mapikipiki yakiwa yamemzunguka, anazunguka kama kawaida taratibu uwanja huu wa Amani. Kwa amependeza kweli kweli, amependeza kweli kweli kwa kuzungukwa na mapikipiki yale. Lakini ikumbukwe tu kwamba matangazo haya mtazamaji yanaletwa kwa ushirikiano mkubwa sana wa Television Zanzibar na TBC1 ambayo inarusha matangazo yake pale kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, wakati Television Zanzibar inarusha matangazo yake kutoka Karume House katikati ya manispaa ya mji wa Zanzibar. Haya, namuona pale sasa Mheshimiwa Rais akiwa amezungukwa na mapikipiki haya, anakuja sehemu hii ambayo atashuka na itifaki itazingatiwa, na hapo akishashuka basi atapokea saluti ya heshima na kukagua gwaride.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, yeye ni mwenyeji wa sherehe hizi. Yeye ni mgeni rasmi lakini mwenyeji wa sherehe hizi, kwa maana kwamba miaka 47 imemkutia akiwa katika madaraka au katika wadhifa wa urais. Haya, Mheshimiwa Rais anashuka sasa, anashuka na kuelekea katika jukwaa, sema jukwaa maalum, alafu baadaye ataanza kukagua gwaride. Ataanza kwa gwaride kwa ushirikiano useme kwa msaada mkubwa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Sasa Mheshimiwa Rais akiwa anaongozana na Salum Mustafa Kijuu ambaye ni msimamizi mkuu wa gwaride, anakagua gwaride sasa, anakagua gwaride baada ya kupata ile mizinga 21 kwa heshima kubwa kama nilivyozungumza, heshima kubwa sana ambayo ameipata hapa katika viwanja hivi. Na sweepers unaona hawa wanaweka sawa sawa mistari. Mheshimiwa Rais sasa anakwenda akikagua gwaride hili kwa namna ile ile, kwa taratibu zile zile, kwa nidhamu ile ile ya jeshi. Kama anavyojua jeshi lina nidhamu kubwa sana, kama anavyozungumza kila siku, kwa mavazi, kutembea, kuzungumza, heshima hata katika salamu. Basi hizi ndio taratibu za kijeshi. Lakini vile vile naona vile vile kuna kamanda wa gwaride pale, naibu kamanda wa gwaride wakiwa wana pamoja na Mheshimiwa Rais katika kukagua gwaride lile. TVZ pamoja na TBC ndio inakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka katika visiwa hivi vya Zanzibar. Maadhimisho ya miaka 47 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar leo tarehe 12 Januari 2011. Tunapata message nyingi sana Amina. Tunapata message nyingi kutoka kwa watu wengi sana kutoka Morogoro, Kutoka Shinyanga, kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Pemba, wanasema kwamba wanapata matangazo haya moja kwa moja vizuri kabisa bila chenga. Haya, kwako Amina.
Naam, mtazamaji, kwa kuwa tumezungumzia sana kuhusu mapinduzi na hii sherehe, wakati sasa yule ambaye mlengwa mkuu ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amewasili katika viwanja hivi na anakwagua hili gwaride kwa heshima na taadhima. Basi sasa kwanza tumwache aendelee na hizi taratibu za kukagua gwaride, alafu mambo mengine tutaendelea. Tumwache kwanza nafasi hii tumpe Mheshimiwa Rais ili akwague gwaride kwa amani, na nyie mtazamaji wewe unaangalia Television Zanzibar pamoja na TBC.